Hello guys, karibuni tena kwenye YouTube yangu Cavani Delicacies. Leo tunapika maharagwe ya nazi. So hapo unapoona nimeshachemsha maharagwe yangu ya nazi, yameiva vizuri, yanaweza kupikika. Kwa mimi maharagwe yangu natumia maharagwe ya soya, kule Mombasa tunaita hivyo, Nairobi yanaitwa yellow beans. So nayachuja maji, yatoke maji yote kabisa. Kama hivyo mnavyoona, maji yote nimeyatoa kabisa, hayatahitajika. Kata kitunguu changu kimoja kikubwa, pilipili, kitunguu saumu na manjano, yani turmeric. Natumia nazi ya curry powder. Sasa naichanganya na maji ya moto kuweza kupata tui jepesi. Kisha naikoroga ikorogeke vizuri iweze kuchanganyikana. Kisha naweka vitunguu vangu, kitunguu saumu na manjano kwa yale maharagwe yangu. Naekea tui hadi iweze kufunika yale maharagwe, yani tui liwe juu ya maharagwe kiasi. Then pilipili zangu nitaziweka kwa baadaye, maanake ukiziweka mapema zinaweza pasuka pasuka. Hiyo ni kara cream, tui zito yani, kwa kutengenezea tui zito. Nachukua sufuria yangu nitingisha ile cream, kisha naimimina hapo. Nichanganya maji kidogo niweze kupata tui jingi kiasi. Kisha unakoroga, usiache kukoroga, unakoroga unakoroga hadi tui lianze kutokota. Ukiacha kukoroga tui litakuwa linashika chini. Naona hapo maharagwe yangu yanaendelea kuiva. Haya mnavyoona hapo maharagwe yangu yameiva, lakini hayajakauka, maji bado yapo. Usiache maharagwe yako yakauke. Alafu pia yako na maji lakini si mengi hivyo, lakini usiache maharagwe yako yakauke kabisa, yatakuwa makavu. Hata yangu yamekauka lakini sio sana. Usiache maharagwe yakauke, yaache yawe na ya tui lile jepesi lisikauke kabisa. Kisha namimina tui langu zito kama mnavyoona hapo, navutia, namimina tui zito uweze kukolea kwa maharagwe. Natupia pilipili zangu, kisha maharagwe yangu yako tayari kuliwa kwa chapati, wali, kitu chochote kile unachopenda. Asante.